وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء، وصف النبي المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu baada ya mapumziko mafupi. Tunasema kwamba tumedefine kwamba puberty, kubaleghe, ni ile hali ya mwanadamu kuwa na uwezo wa kuingiliana kimwili na kupata mtoto. Ina maana akiingiliana kimwili asipopata mtoto, huyo mtu hajabaleghe. Na Aisha kuolewa akiwa na miaka 6, kwanza watu wanatakiwa kufahamu kuolewa si lazima kuingiliana. Kuolewa si kuingiliana. Kuolewa ni makubaliano ya watu wawili kisheria, kuishi kwa amani katika ndoa hiyo, na imefungwa chini ya shehe na ni ndoa imekuwa ni halali. Hiyo tunasema ni ndoa. Ndoa tayari imeshatokea. Lakini kulala ni swala la pili. Sasa tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwoa Aisha akiwa na miaka 6. Lakini kuanza kumuingilia amemuingilia akiwa na miaka 9. Pia hata kama watakuwa wanadai miaka 9 bado ni kichana, tunazungumza masuala ya jiografia ya wakati huo, physical body ya watu wa zamani na sasa si sawa. Leo mtoto wa miaka 9 wa Tanzania ukimwangalia ni mdogo sana. Nimekuwa Uganda, nimeona wasichana wa Uganda wanaolewa wakiwa miaka 13, 12, 13, 14. Sheria ya Uganda leo inasema chini ya 14 years mtu akimwingilia msichana ni makosa. Sheria inasema. Lakini practical wanawake wameingiliwa wakiwa chini ya miaka 14 na wamezaa. Kwa hiyo hao wako baligh. Sisi tunachokizungumza, Aisha alikuwa ni baligh na alikuwa maumbile yake ya wakati huo ni tofauti na wanawake wa leo, ni maumbile ambayo ni makubwa na wanaweza kuconceive ile pregnancy. Kwa hiyo tunasema wanaosema kwamba Mtume swalla salam ameoa mtoto, tunawaambia hiyo ni fahamu pungufu, na Mtume ameoa hawa kwa malengo ilikuwa mengine ni ya kisiasa, mengine ilikuwa ni kiuchumi, mengine ilikuwa ni kupata population ya Uislamu kuongezeka, na mengine yao yalikuwa ni kwa ajili ya kuzuia maadui wanaopinga Uislamu kushambulia Uislamu. Kwa hiyo Mtume swalla salam alianza kumtumia Aisha wakati alipofika miaka 9. Na pia research imeonyesha katika watu wa psychology wanasema ni hali ya kawaida changes ya mwanamke ikaanza miaka 8 au miaka 9, but not necessarily until 13 and 14. Inaweza ikaanzia miaka 8 na 9, na si lazima ianzie mwaka 13 na 14 kama wanavyotuambia watu wengine. Na pia kuna hadithi ambayo imepokewa na Bukhari, volume namba 7. Kingine, hekima nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa wake zaidi ya mmoja ilikuwa anataka kumpata Umar ibn Khattab. Kuna maumar wawili ambao Mtume anasema naomba Mwenyezi Mungu nisahalishie Umar wawili wengine katika Uislamu. Wa kwanza alikuwa ni Hamza ambaye ni ami yake, na wa pili alikuwa ni Umar ibn Khattab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa, ambaye pia alikuja kuwa khalifa wake wa pili baada ya kufa kwake, imejenga udugu uliokuwa karibu na mapenzi yalikuwa ya juu sana. Mbali na hapa amemoa Aisha ambaye alikuwa pia ni mtoto wa Abubakar ambao ni khalifa wake wa kwanza. Na ndio utaona pia akamwoa pia Uthman, ameoa kwake. Sasa unakuta kuna siku ambayo kuna hadithi ambayo inasema walikuja masahaba kuja kumtaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa yuko ndani. Wanawake wa Mtume walikuwa wakimsumbua. Walipokaa nje masahaba wanataka kuingia, Mtume akamwambia wasubiri. Lakini alipokuja Abubakar wakauliza, ya Rasulullah, Abubakar ndo anagonga mlango, akasema mruhusu aingie. Alipokuja Umar akasema pia mruhusu aingie. Alipokuja nafikiri na Uthman pia akawaruhusu. Kwa nini? Kwa sababu hawa walikuwa mbali na kuwa ni makhalifa wake na ni masahaba zake, walikuwa wana position nyingine ya juu zaidi kuliko masahaba wengine ya ukwe. Kwa hiyo ile hali ilikuwa conflict ya ndani ya nyumba, wanawake kumsumbua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka watu wengine waisikie nje kwamba ana matatizo ya ujumba kwa ajili ya wake wake ama matumizi ama nini. Kwa hiyo aliwaruhusu wale watu ambao ni wakwe na watamsaidia, kwa maana kwamba Abubakar akamsomesha Aisha, Umar akamsomesha mtoto wake, na Uthman hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ndo sababu zingine za kimsingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa wake zaidi ya mmoja. Na pia vile vile Aisha alipotaka kuolewa na Khawla binti Hakim, anasema huyu kwamba Abubakar alisupport mapenzi yake kwa huyo mtu, kwamba mara kwanza Aisha alitaka kuolewa na mtu mwingine, lakini Abubakar alisupport, lakini baadaye ndo alikuja kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia vile vile kuna Jubair ibn Mut'am anasema Aisha katika hali hiyo, katika wakati wake huo alikuwa yuko tayari sana, yuko yani complete ready kuolewa, na alikuwa yuko tayari kupata watoto. Sasa tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa wake zaidi ya mmoja haikuwa ni gogoro na haikuwa kwa ajili ya selfishness, kwa ajili ya nafsi zake ama kutaka tu kufulfill matamanio ya feelings za mwili wake, bali ilikuwa ni strategic plan, ni plani yake ya kueneza dawa. Tunaona ameoa watu machifu, watoto wa machifu wengi sana. Pia vile vile alimuoa mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni Myahudi, na hiyo ilisaidia pia kuonesha kwamba Uislamu kwa kupitia mbora wa Mtume kwamba Uislamu ni dini, universal religion, ni dini ya watu wote, haibagui kabila, rangi wala tajiri wala maskini. Kwa kumuoa kwake Myahudi ikawapelekea wakaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko kwamba amekuja duniani kwa ajili ya kupinga Uyahudi, kwa sababu kitu kilifanya watu waliomkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimpelekea Mayahudi kumkataa, kwa sababu waliona miaka yote ya mitume karibia 120,000 walikuwa wakija, ama 25 mitume wale ambao wanajulikana walikuwa wakitoka katika Bani Israeli. Imekuwaje leo mtume ametoka katika Waarabu? Wakadhania kwamba Mtume Muhammad ametoka katika Uarabu ili kuja kuupinga Uyahudi ama kuja kuliberate Uislamu kwa kupitia Waarabu. Ndio Mtume sasa akawaonesha, mimi siko namna hiyo, hata huyo Myahudi mimi namuoa. Na kama huyu mbora mitume angekuwa ni mkhain, angeficha maelezo ya Maryam ambayo tulieleza katika kipindi kilichopita, Qur'an ilivyomsifia Maryam. Kama angekuwa ni mbaguzi angeificha ile, asingeiandika kwenye Qur'an, angewaambia masahaba wasiiandike au asingesema kabisa. Lakini yeye kile kilichomsifia Isa ibn Maryam kwamba ni mtume bora, aliponya watu baranga, viziwi, viwete, bali alifufua wafu ambao walikuwa wamekufa, lakini biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mtume hakuyaficha haya, hakufanya ukhain kwamba mimi ni Mwarabu na hawa si Waarabu, lakini aliitoa wazi na akasema Maryam, akasema mke wa nani, mama yake Isa alayhi salam alikuwa ni mtume. Isa alikuwa ni mtume na mama yake alikuwa ni mtu ametaharishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa hali ya kuwa hajui kuandika. Hii pia ni miujiza nyingine ya kuangalia ubora wa utume wa Mtume Muhammad. Ni mtume ambaye alikuwa hajui kuandika na hajasoma mahali yoyote. Swala linakuja, kuna baadhi ya watu wanasema Mtume Muhammad alikuwa anajua kuandika. Sisi tunasema hajui kuandika, na hii ndio inathibitisha kwamba Qur'an hajaiandika yeye. Na kama angekuwa ameiandika yeye, kama angekuwa anajua kuandika, ingethibitisha kwamba ni kweli mtume alikuwa anaandika na alisoma. Kwa hiyo alikuwa anajua kuandika, alikopi kopi kwenye vitabu vya Mayahudi na Manasara ndo akaandika. Kwa hiyo Qur'an ikaonyesha kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kuandika, na hii ina prove uthibitisho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa mitume na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Pia vile vile issue ya circumcision ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu mitume wote tunajua na wanaume wote tunavyojua ni sunna kufanyiwa al-khitan. Al-khamsu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khamsu min al-fitra, mambo matano ni katika fitra, mojawapo ni al-khitan, circumcision, kutahiriwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahiriwa, na kuna kauli tatu zinazozungumzia kuhusiana na Mtume. Ibn Qayyim, Mungu amrie radhi, anasema kuna opinion tatu zinazozungumzia Mtume kutahiriwa kwake. Anasema Ya kwanza ni ile ambaye imetajwa katika Quran na hadithi zilizokuwa sahihi, na nyingine ni zile ambayo inasema Mtume alitairiwa wakati alipokuja kusafishwa na Jibril. Maana Jibril automatically alizaliwa alikuwa ametairiwa. Wengine wanasema hapana, Mtume sasa alitairiwa wakati alipokuwa akilelewa na Abdul Muttalib, kama ilivyokuwa ada ya Waarabu kutairiwa watoto wao wakiwa wadogo. Kwa hiyo yeye kama babu alishamtairi wakati Mtume swalla sallam alikuwa ni mdogo. Now tunasema Mtume swalla sallam katika maelezo yake yaliyotokea katika Ibn Kathir, Fatma alikuwa akizungumza, anasema watu walikuja nyumbani wakati wa kufa kwa Mtume swalla sallam. Tunazungumza siku ya kufa kwake Mtume swalla sallam, mada nyingine tunaendelea point nyingine. Watu walikuja kwa Mtume swalla sallam wakiwa wametoka kumzika. Hadithi iliyopokewa na At-Tirmidhi, hadithi ya 3618, na akasahihisha Ibn Kathir katika Bidayatu wa Nihaya juzu ya 5 ukurasa wa 239. Fatuma anasema radhiallahu anha, watu walitoka kumzika baba yake, walipokuwa wakirudi nyumbani akasema, o Anas, unawezaje kuweka mchanga juu ya kiumbe alikuwa mbora? Na hii hadithi imepokea Bukhari katika ukurasa wa 4462. Yani Fatuma alikuwa kama amekuwa confused. We Anas ibn Malik, unavyomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, unavyojua ubora wake, ufadhila wake, umewezaje kumchukua baba yangu ukamdumbukiza chini ya ardhi na ukamfunika? Angalia, kuna incident mbili hapa zimetokea wakati wa kifo cha Mtume. Umar ibn Khattab aliwaambia watu watakayesema Mtume amekufa mimi nitamchinja. Kuna baadhi ya watu wanamtuhumu Umar kwa nini anasema Mtume hajafa na Mtume amekufa. Sasa hapa angalia Fatuma ambaye ni mtoto wake na ni Ahlul Bait wa Rasul, anasema, anamwambia Anas, kwa nini wewe umedhibiti kupata kauli ya kumweka mbora wa Mtume? Kwa sababu topic yetu tunazungumza ubora wa Mtume, ndugu zangu. Umewezaje kumweka mbora wa kiumbe katika ardhi na kumfunika na mchanga? Na Fatuma kana kwamba amesahau aya inayosema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutoka kwa mchanga tumekuumbeni, kutoka kwa mchanga tutakurudisheni, na kutoka kwa mchanga tutakawafufulieni mara nyingine. Kwa hiyo Fatuma alikuwa amechanganyikiwa, baba yangu ni mtume, anazikwa, kwa nini azikwe? Yaani kana kwamba anataka azikwe mahali nyingine ambayo isiokuwa hiyo ya mchanga. Na also katika hawa mitume wanasema hii ya kusema kwamba mitume wanazaliwa hawana madhambi. Mitume sawa salam, mitume wa Mwenyezi Mungu wote ni madhambi. Kuna kauli inayosema mitume wote, madhambi ya mitume ni wema kwa waovu, madhambi ya mitume ni wema kwa watu waovu, kwa maana kwamba they are sinless, hawana madhambi, na dhambi wanaoifanya hatuiti dhambi isipokuwa ni makosa ambayo ya kawaida kabla ya kushuka aya ndio unakuta wanafanya makosa, lakini makosa kwa maana wameshajua hii ni halali na hii ni haramu. Mitume wafanye makosa, na Mtume Muhammad ni miongoni mwa wao mitume. Na waqulu qawli hadha astaghfir li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat walhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa tumefikia mada yetu ya mwisho, na tuwe nasi katika vipindi vijavyo inshallah.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي في ذات الكاليدي.
وصف النبي المصطفى